Tano tena. Aya, mimi nimemaliza. Wamumu, nataka niwaulize swali moja peke yake. Wamumu, ni nyinyi mlituma MP wetu Mary Maingi aende akafanya impeachment ya Rigathi Gachagua? Tunamalizana na Mary Maingi 2027 pale kwa debe. Mnamwambia atafanya nini? Aende pamoja na Kaso? Ngwiciria nĩ aigua. Ngwiciria ni ndĩrenda gwĩta Mheshimiwa Kabinga wa Thayo akuja tuintroduce tu briefly former MPs, introduction peke yake, alafu ndio tupeane mic kwa sitting MPs. Karibisheni Mheshimiwa Kabinga wa Thayo.
Asante sana Bwana Mathenge, MCA wetu, tunakupenda. Your Excellencies, karibuni sana Mwea. This is Mwea, the home of Shori. Pia ningetaka nimshukuru Bishop. Leo nitaenda nikiwa na nguvu mingi sana, sababu Bishop amesema hata kama wewe ni kijana, kama wewe ni mzee, usiogope. Mungu akisema ni wewe ni. Tumekubaliana hiyo. Nataka all the former members of parliament mkuje. Haya, kujeni haraka haraka, former, former, former. Na wakikuja, kuna mambo mawili nimetumwa kwenu wakuu wetu. Watu wa Mwea wamenituma mambo mawili, Your Excellency. And I'm waiting for Your Excellency to listen to this. Your Excellency, Your Excellency, I'm waiting for you. Hapana, hii ni mambo muhimu sana. Najua Your Excellency you understand rice farming. Lakini watu wa Mwea wametuma mambo mawili ambayo ni muhimu sana. Hawa watu katika Mwea tunalima 30,000 acres of rice. Na kila mkulima analipa 5,000 kwa mwaka. Hiyo pesa yote about 150 million inaenda kwa hii citizen ya Kasongo. Na tungetaka hiyo pesa irudishwe Mwea, itengeneze mabarabara ya Mwea. Hiyo ni neno moja hawa watu wamenituma. Ya pili wameniambia tangu hiyo serikali iende, mchere bei yake ni kushuka inashuka. Kabinga wa Thayo aliwacha ikiwa 85 shillings na alikuwa na maono ya kupeleka ikuwe 150 shillings per paddy. Sasa inashuka, na ndiyo maana tunasema Kasongo one term. Pamoja hapo. Ya tatu na ya mwisho, watu wa Mwea wameniambia wakati Kabinga alikuwa anatoka kiti, tulikuwa na barabara 183 kilometers. Saa hii zingine karibu zote zimekwama. Serikali yenu, sababu umeombewa na Bishop Your Excellency Kalonzo Musyoka and Your Excellency Rigathi Gachagua na Martha Karua Muturi, speaker wangu, na wa Marwa rafiki yangu, mkiingia hawa watu tumalizie mambo ya barabara, tutengeneze on farm roads, na sisi tutawapea chakula ya mchere na tutawapea ya kulisha Wakenya karibu wote. Asanteni sana na Mungu awabariki. Hiyo ni alafu ya mwisho wameniambia sisi tuko na 150,000 votes mwaka huu. Hiyo yote nimetembea Mwea na nimesikiza ground yote ya pale ya wale wanasema one term. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Asanteni sana. Oh, now I don't know how we go about this. This is a former MP for Mwea. Yeye alimaliza yake 10. Sijui sasa kama bado wanataka.
Mũrĩega.
I want to thank His Excellency the President, the former Deputy President, Rigiji, the former Deputy Vice President, Bwana Steve, our own lady, Mother, the Deputy Governor, our able Speaker, Muturi, who was my speaker, Eugene, and the Chair DCP, Deputy Chair DCP, and also my sister there, we served together in Parliament. Nataka kuwashukuru sana kwa kuja kuonyesha umoja wa kitaifa ya upinzani. Maombi yetu ni hivi. Sisi Mwea tuko upinzani. Na Kirinyaga pia tuko upinzani. Tunataka kuhakikishia kwamba sisi tuko Kasongo must go. Na hiyo ni Kasongo ni hapo ndio tuko. Nataka pia kusema 2027 nitasimama. Ni hivyo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, 2027 atasimama jina.
Masega Kuya, former MP Kasarani, asanteni.
Haya.
Watu wa Momo mpo. God is good all the time. Our principles na watu wa Momo tunajua tukitoka pale tutaongea. And we need to give our principals a chance to communicate to us. Njĩtagwo wakili munene wa Wambugu, former MP Kirinyaga Central, na uria aracoka 2027 nikiwa chini ya chama ya DCP ya wa principal Rigathi Gachagua. Thank you very much.
Hamjambo wote. Basi jina yangu ni Peter Mwathi, anatoka Limuru. Limuru iko Kiambu, na Kiambu wameamua ya kwamba ni one term. Hapa mnasemaje? Ati ni one term. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kiraje na principals na andu amwe ya muriega. Nĩ mwaririkana ũcio no? Eh? Nĩ Winnie first women rep Kirinyaga County. And na Mwea ndĩrenda kũmwĩra nĩ wega, Ngai amũrathime na mũmenyage mwĩ arathime nĩguo. Tunaona principals wako hapa na hii ni lineup mzuri sana and we congratulate you. Muthie na mbere tafadhalini. No nĩ ndĩrenda mũmenye andũ ma Mwea, andũ ma Kirinyaga, Ngai nĩ mũtũrathimu nĩguo kana tiguo? Principals aya nĩ andũ 6 10. Ngai nĩ atũbete principal witũ wa kuma Kirinyaga, Mheshimiwa Martha Karua. Koguo tũmũnyitĩrĩre sawa sawa. Ona kĩama gĩake nakĩo PLP, People's Liberation Party. We give God all the glory na nĩ twĩ nĩ mũgũcinda na tũvoyage Ngai. I can see my speaker here. I thank God, Rigiji, you are doing a good job. Hey, Your Excellency Kalonzo Musyoka, you are good. In fact, this is a very good lineup. Koguo ndĩrauga mũtũmavoyagĩre na Ngai witũ atuĩke wega na tũtikwenda guoya nĩguo. Na mimi hata mimi niko tu kidogo.
Please, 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 please.
Harambee. One time. Your Excellency, Mungu ni mwema, tuko hapa leo. Bishop, muno niwera andu maige kahiga ka guoya thi. 1997 niliambia watu wa Mwea mundu aige kahiga ka guoya thi. But Your Excellency, nĩ njũĩ nĩ mũkũigua mũrurumo. Andũ a Mwea matigũcoka kũrĩha maĩ akorwo matirathondekerwo barabara. O ũguo tu. Andũ a Mwea matigũcoka kũrĩha maĩ akorwo matiraheo maĩ. Gũkũ mĩgũnda nĩ kũmeroma nĩ ũndũ wa mũcere. Nĩ tũgũthiĩ kwarĩria harĩa nja. Ĩno mbara tũkwambĩrĩria rĩu yakwa ndĩigagwo rũciũ, tũkũmĩhũra rĩu. Tiguo? Ngai amũrathime.
Thank you very much. Huyo ni Mheshimiwa Nderitu, alikuwa MP wetu 20 years ago. Na sijui hakusema kama anataka tena.
Hello, hello.
Bwana asifiwe. Mutikengerie ciarĩra nyone. Asante sana. Mimi sina maneno mingi. Nataka kuintroduce myself. Naona tuko na shortage of time.
Na nĩndĩrarũgama gĩtĩ kĩa Mwea kĩa bunge. Thank you.
Nĩ ũndũ wa mathaa ndĩkwaria mũno no kangwe introduce rĩtwa rĩakwa. Mimi naitwa Mheshimiwa Daktari Njogu Barua. Mimi nimekuwa mheshimiwa wa Gichugu 3 terms. 1 term in parliament and 2 terms out. Sawa sawa, kwa vile niko kwa uongozi. Naona Kabinga anakibisa, lakini niko na neno moja nataka kusema. Sisi tukiwa United Opposition, we have a responsibility, one responsibility, to deliver the 28 seats to the United Opposition. That's number one. And to deliver 360,000 votes kwa United Opposition. Ya mwisho ni kusema jana tuliona Ruto akisema atapatia Gideon kiti ya deputy PCS. Nataka kumwambia hapa Mount Kenya iko kiti moja ajisaidii, ile ilipatiana kwa Kindiki. Mimi ningemuuliza achukue kiti apatie Gideon, kwa vile tunakuja kuunda serikali yetu. Ni sawa? Asante sana, Mungu awabariki.
Thank you very much.
Yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Bethuel Washington, natoka Mombasa, future MP Nyali constituency, jeshi ya Kalonzo Musyoka. God bless you.
Asante sana. Sasa tutamkaribisha kwa ufupi tu, my brother, and you can see we don't have time. Former governor wa Kirinyaga, Bwana Ndambiri. Please. Former deputy governor, sorry. Former deputy governor.
Hello. Murega. Wa mumu mwekuo. Mwekuo wega. Mheshimiwa Rigiji, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Attorney General Bwana Muturi, my neighbor, kijana wa Marwa, nimeona Jane Keara, na usijali mama hata ukiteswa. Muriega andu aitu. Umuthi ndoka gwikira wira ati wa mumu ni united as Kirinyaga is united. Ni ũhoro wa ma? Nĩ mwendete atongoria aya? Nĩ mwendete Rigiji? Nĩ mwendete Kalonzo Musyoka? Na ngatha ya Kirinyaga Martha Karua? Nĩ mũmendete othe? Na Muturi ekuria yangu ni moja tu, vile mmetuonyesha upendo, na waomba msivunje uhusiano yenu. Nĩ mũkwenda manyitanĩre? Aya nĩ megũtuonia who the president will be among them. Na matuonia hau nĩho tũgeka atĩa? Njoke ndĩmwĩre ũũ, Ndambĩri arĩ deputy governor wanyu. Nĩ ũhoro wa ma? Nĩ mũraririkana? Rigiji twarĩ mathiko ma ithe wa Kagucia, nĩ nderire Ruto on the face angĩgatuĩka president ndakaneke deputy wake ũrĩa arekagwo nĩ Uhuru. Ndiamenyaga we nĩ ũgekwo ũguo, na Ruto akĩrũgama akiuga ndagekwo ũguo. But one year down the line we saw it. Na niĩ ngũmwĩra na inyuĩ, when you become the president, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ama Rigathi Gachagua ama Martha Karua, do not do unto the others the way this system has been doing to deputy presidents. And not only deputy presidents, even deputy governors. I'm a recipient of the wrath Bwana Gachagua you went through. Mimi nilitoka within 2 years na mpaka saa hii bado naona wanajaribu kunifuata. No rĩrĩ, nĩmekũgiria Ndambĩri etie gĩtĩ kĩa ngavana Mwea. Gĩtĩ kĩa ngavana kĩrauma mwe. Na nĩwe na tutirumanaga na tutiaranagiria.
Asante mheshimiwa.
No we kijana utaketi pale sasa. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩa ngavana gĩkuma mwe. Nĩ mwaigua andũ wa mũmũ. Na tondũ twĩ nafasi ya kwaria barĩa, nĩ tũkwaria ndeto cio. Na Ndambĩri nĩ arũgamĩte na ndikwenderio guoya nĩ mũndũ ndikarũgame ona wa igũrũ Ona ngũrũgama gĩtĩ kĩa governor. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndĩ na kĩama. I'm a party leader of DRM. Na nĩ nyitanĩte na inyuĩ na kĩama gĩakwa gĩtina presidential candidate. So you are my presidential candidate. Ũrĩa mũkũnyonia nĩwe tũkũhe kura irĩkũ? Nĩ mwaigua? Arĩa mũkũhe ũcio nĩwe ngakora ngĩhe kura ciakwa cia president. Nĩ mwaigua andũ aitũ? Nĩ njũĩ ũrĩa ndekirwo thĩ Jubilee na andũ a Jubilee nĩ moĩ. That's why I went for a party as a party leader. Ngai amũrathime na amwĩke mwega andũ a Momo. Asante sana. Kijana, we, you are my son.
Aya, asante sana our former deputy governor, na nĩ tuigua ndeto ĩyo. Andũ amwe nĩ mwakena. Ndĩrenda kũmũboya mũbera nĩ ũndũ wa kũmwarĩria mathaa maingĩ, no nĩ andũ ma siasa. Poleni sana, Your Excellencies, tushakubaliana na wote ambao wameongea pale nje. Hata nyinyi mnaweza, tutawapatia ruhusa mtuachilie kidogo hapo nje, tutaongea the next stop. Watu wa Momo, nĩmwendete gaceri gaitũ? Nĩmwendete gaceri gaitũ? Na mumandu ma bata mũno atĩ mwethire erĩtu makuthura mũkiuga mũkwetha gaka gate nginya nyama, gaka gatena nyama ta mũtungatĩri bishop rĩrĩa arĩ mũtungatĩri, rĩrĩa bishop eganaga mathenge. Bishop ndĩngĩkũboya na rũtha rwa andũ aya, ndũkaboere gaceri kagĩe nyama, ndũkaboere mathenge onake age nyama, tiga twĩkare ũguo nĩ ũndũ wa kũmũrutĩra wĩra kana atĩa. Na kwa sababu tuko Wamumu, public participation moja peke yake. Mimi mnajua nilichaguliwa na chama ya UDA. Weche ulichaguliwa na chama ya Jubilee. Si mimi mnajua nyinyi wote, hii sura yangu inakaa UDA ama inakaa DCP? Si mimi ni wa DCP? Mumepitisha tukua hapa Wamumu, hata MCA wetu Weche kutoka kesho ahame hiyo Jubilee akuje aingie chama yetu ya DCP. Tukifukuzwa na Kasongo tutakuja tufanye by election, si ndio? Si hata mimi nikifukuzwa, Weche afukuzwe, tukuje tufanye campaign turudi ndani na DCP. Nenda kumwitira wakiri wa Gen Z